Maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeona ni vyema kusikiliza ujumbe huu, umeona ni vyema usipite. Nataka nikwambie kwamba lipo kusudi la Mungu katikati ya ujumbe huu. Hebu funika macho yako ili kusudi ambalo Mungu amekusudia kusema na wewe likufikie. Bwana Yesu, ninamleta mtazamaji huyu, namleta msikilizaji huyu Baba mikononi mwako. Ninaomba Baba, hili ambalo Mungu amekusudia kusema naye, ninaomba Bwana Yesu ulidhihirishe, na hatimaye Bwana Yesu, matokeo na mabadiliko katikati ya maisha yake Bwana vikatokee kwenye maisha yake, vikatokee kwenye maisha yake. Ujumbe huu Bwana Yesu ukapate kumbadilisha huyo anayenitazama majira haya, huyo anayenisikiliza majira haya, katika jina la Yesu Kristo. Natamka mabadiliko katikati ya ujumbe huu, natamka kufanyia kazi katikati ya ujumbe huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Sasa ujumbe wa leo unasema, unaongelea juu ya kitu kinachoitwa namna ya kupata imani. Namna ya kuipata imani. Leo hii Mungu ameachilia neema ya watumishi wengi duniani, na Mungu ameweka karama nyingi, karama mbalimbali kwa watu, lakini katika karama hizi kuna wengine Mungu ameweka karama za imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikawa natembea mahali fulani, nikaona moja kati ya bango ambalo linaelezea kwamba bango ambalo linamtaja mtumishi mmoja ambaye yeye, maana bango lilikuwa linaelezea kwamba mtumishi huyo anakuja mkoa fulani katika mji fulani kwa ajili ya kuwaombea watu wapokee nguvu ya imani. Na ndio ujumbe wetu wa leo kwa ufupi tu unahusiana na imani. Kwa hiyo nilivyotazama vile, nilipotezea kwa jinsi lilivyo. Sasa ndani yangu nikawa napata kibali, nikupe siri ya imani. Kwanza unapaswa kujua kwamba mwanadamu anazaliwa na imani, lakini imani hii kuna kiwango fulani ikifika, kutokana na maisha ambayo mtu anayapitia, imani hii kuna muda waga inaondoka. Wakati mwingine kile kiwango cha imani waga kinapungua au hata kuongezeka kutokana na maisha ya huyu mtu ambaye anapitia. Wapo watumishi ambao wenyewe walikuwa na imani ambazo zimekaa vyema, lakini wakati ameanza kukutana na majaribu fulani, misukosuko fulani, imani zikaanza kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani zikaanza kupungua baada ya kukutana na majaribu fulani, na ndivyo ilivyo pia hata kwako. Kuna wakati fulani unakumbana na vita ya imani kwenye maisha yako, na tunajua Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini pia mahali fulani Biblia inasema kwa maana tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Bado pia Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba mkiwa na imani hata kiasi cha chembe hii ya haradali, mtawaambia mlima ng'oka, utakamatwa na utang'oka na kwenda kutupwa baharini. Kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Kwa hiyo shetani anafanya vita na kitu kinachoitwa imani, kufifisha imani ya mtu katikati ya maisha yake. Hilo ndilo jambo ambalo shetani analifanyia kazi sana sana sana, kuhakikisha imani ndani yako inaondoka. Wakati mwingine unapambana namna gani unaweza kupata imani. Mwingine anaingia kwenye maombi lakini imani haipo. Ukimaliza kuomba unaona hivi ni kweli hapa Mungu amenisikia? Wakati mwingine pia unaweka mkono kwa mtu, unapoweka mkono unasema hivi ni kweli atahudumiwa? Lakini kumbe mambo ya Mungu yanatendeka kwa imani. Maana nguvu za Mungu zinaangalia nani mwenye imani. Maana kusudi hata vitu kusudi viweze kuamuliwa kwenye ulimwengu wa roho vielekee mahali fulani, ile mamlaka ya kimungu inaangalia imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akusaidie upate kunielewa hiki kitu ambacho nakwambia. Lakini soma kitabu cha Efeso 6:12 na kuendelea.
Anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale. Kwa kumbe ipo mishale ya movu. Hiyo mishale inapokujia, je, utaishindaje? Ni kwa njia ya imani. Kwa shetani anafanya vita kuondoa ndani yako imani. Ndio maana kuna muda ukiomba huoni imani. Ndio maana kuna wakati ukiomba unaona bora tu maombi niache. Imani imeondoka ndani yako. Wakati mwingine pia hata adui anakuvamia vamia kwa sababu gani? Imani haipo. Mwingine unawezwa, adui anatupa mishale kwa sababu gani? Imani haipo. Kumbe imani ni ngao. Imani inavuta vitu vya kimungu kufuata kwenye maisha yako. Imani inaamuru milima na vilima kuondoka katikati ya maisha yako. Ni imani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nimekuletea kitu ambacho kitakushangaza na kitakusaidia. Siku moja nikawa napitia changamoto fulani, nikiingia kuomba imani hamna. Nikiingia kuomba naona ukame, imani naona haipo, naona ni kama tu vile navuruga, ni kama vile napoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninapoingia kuomba sioni kitu, yani naona imani, naona ni kama tu vile ninacheza tu, yani hakuna kitu ambacho nakifanya. Ramashatalabako rika saparakusata. Sioni kitu ambacho nakifanya. Nikasema sasa hapa nitafanya nini? Ikabidi nianze kuingia kwenye uchunguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikabaini siri hiyo katika kile kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Sikiliza, Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Je, ni kusikia nini? Anasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, lakini kukusikia kuna kuja kwa neno la Kristo. Kwa lugha nyingine, kuna kuja kwa njia ya kusoma neno. Unaposoma neno, maana unasoma ili kusikia Mungu anasema nini. Ndio maana utasikia mtu anasema nilipofungua tu mahali fulani nikasoma nikaona Mungu amesema na mimi. Kwa kumbe imani chanzo chake ni kusikia. Unaposikia unasikia nini? Maana yake ni kusikia kunakotokana na kutenga muda wako. Kutenga muda wako ili kusikia nini ambacho Mungu anasema kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo naomba nikupatie tu njia nyepesi ambayo itakusaidia kujenga imani katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo huwa nalifanya, huwaga natenga muda wangu kusoma neno, kulichukua neno, hata kama tu ni kipande kidogo sana. Nikishachukua neno hilo naweza nikatafakari siku nzima. Kile kiwango kile cha kufanya meditation, kutafakari neno kwa muda fulani, kinatengeneza ndani nguvu, alafu imani isiyokuwa ya kawaida, imani ya kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua tu muda wako tu, chukua neno fupi tu, hata kama unafanya shughuli zako huko ofisini, fanya shughuli zako huko unaendelea kutafakari neno. Unapoendelea kutafakari, Roho Mtakatifu anaendelea kuachilia kitu. Kuna kitu kinaanza kutengeneza, kuna kitu kinaanza kutengenezeka automatic, haukivuti wewe. Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata vile ambavyo ulisema kwamba hivi haviwezekani, kupitia ile neno ambalo umeliweka ndani yako, umelimeza na kuendelea kutafakari, ile imani inaenda kuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa njia rahisi ya kuweza kupokea imani, hauhitaji kuwekewa mikono na watumishi, hauhitaji kuombewa au kusema Mungu nipe imani. Ni kweli Yesu Kristo alisemaje? Aliwaambia, nimewaombea ili imani yenu isitindike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli, lakini njia rahisi ya kupokea imani ni neno. Tumia muda mwingi, chukua neno litafakari, utaona matokeo kwenye maisha yako. Yale ambayo ulisema kwamba hili haliwezekani, yale ambayo ulisema kwamba haya, wengine wameshindwa, mimi nitawezaje? Nakwambia utaweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako kuna neno. Neno unapokaa kwa wingi ndani yako, ndipo imani na uwezo, ndipo imani inapotengenezeka. Narudia tena, neno unapokuwa kwa wingi ndani yako, imani, nguvu huingia ndani yako na imani huongezeka. Hiyo imani sasa inapoongezeka, imani hiyo huzidi kuongezeka kulingana na kiwango cha neno ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uwe jitu la imani ni neno. Tumia muda mwingi kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Punguza television, basi tafuta neno. Kusoma neno kwa lugha nyingine ni kutafuta imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu waga anaachilia imani sio kwa kawaida, imani ya kutoa magonjwa, imani ya kuhamisha milima, imani ya kuiambia magonjwa ondoka, yakaondoka, imani ya kuviambia vitu ambavyo vilikataa kuondoka vikaondoka, imani ya kuiambia milima ambayo imekaa kwenye maisha yako ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya kuviambia vifungo viondoke, viachie maisha yako vikaondoka. Nini? Ni imani. Kwa imani ni kila kitu. Itafute imani kwa njia gani? Kusoma neno. Usiwe mvivu kusoma neno. Mungu akubariki sana.